Habari za asubuhi, karibu katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndiye nitakuwa nakusomea magazeti haya. Na leo tuna gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, gazeti la Fahari Yetu, Kimbilio la Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, pamoja na gazeti la Mwananchi. Asante sana kwa wewe ambao uliosubscribe akaunti yetu ya YouTube ambayo ni CloudsMedia, na kwa wewe ambao unapita kwa mara ya kwanza kabisa, basi usisite ili uwe wa kwanza kupata info zote. Magazeti haya unaweza ukayapata katika mwendo wa kidigitali zaidi, ambapo unaweza ukapakua app ya Dondosha app na unaweza ukajisomea magazeti haya yote. Kwa kwanza leo Juni 12, 2019 tunaanza na gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni mashirika ya umma yadaiwa mabilioni, huku ni kodi ya ardhi. Lukuvi yataka zilipwe kabla ya Juni 20, watakaoshindwa kortini kuja na orodha nyingine ya taasisi zaidi ya 600 zenye vigogo. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Huku habari nyingine kubwa ni WHO yatoa tahadhari kipindupindu Ebola. Huku shirika la afya duniani WHO limesema magonjwa ya milipuko kama Ebola na kipindupindu yanatarajiwa kuongezeka kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, uharibifu wa misitu na idadi kubwa ya watu kuhama kutoka eneo moja kwenda jingine. Kuendelea kupata habari kwa kina unajisomea katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Huku habari nyingine ambayo nasema mwanafunzi apigwa risasi kwa kuingia Ikulu Kenya, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili. Huku habari nyingine kuhusiana na Wema Sepetu ambao anasema mahakama yatoa hati ya kumkamata Wema Sepetu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Tunatoka kwa gazeti la Mtanzania tuelekea kwenye gazeti la Majira. Habari kubwa ni wafanyakazi wa TRA wayakimbia mahekalu, ni wanaodaiwa kuwa na utajiri uliozidi kipato. Viongozi wa dini wakabidhi majina yao TAKUKURU, waipongeza idara ya uhamiaji, washauri Magufuli kuipa tuzo ya uadilifu. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Lakini kwa habari picha tunaona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na spika wa bunge wa Rwanda Mheshimiwa Donatille, ofisi ya wizara waziri mkuu bungeni jijini Dodoma jana. Na habari nyingine, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku habari nyingine ni basi la pinduka, abiria 50 wanusurika kifo. Tusome kwa ufupi. Abiria zaidi ya 50 waliokuwa wakisafiri kutoka Mbeya kwenda mkoani Tabora na basi la kampuni ya Sabasebo, okay, namba T 489 imenusurika kifo baada ya kupinduka kilomita 2 kutoka Chunya mjini eneo la Mlima Yasin. Ajali hiyo imetokea saa 2 asubuhi jana. Dereva wa basi hilo Suleiman Salehe miaka 48 ametoroka mara baada ya ajali hiyo kutokea na kujulikana alisipojulikana aliko. Na habari inaendelea katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Tunaelekea kwenye habari nyingine hapo nasema kesi ya Halima Mdee yaendelea kukwama, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku Lukuvi awapa siku 9 wadaiwa sugu wa ardhi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku tume ya madini ya wakingia kifua wagunduzi madini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Tunaelekea Zanzibar ambapo rais wa Zanzibar afanya uteuzi wa makatibu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku tunaelekea Ngorongoro, serikali yamaliza mgogoro wa ardhi hifadhi ya Ngorongoro, na habari unajipatia katika ukurasa wa 9. Huku kwenye upande wa bodaboda ambao nasema wa mauaji ya waendesha bodaboda ya tikisa Chunya, na habari kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Tuelekea kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni rungu zito la tua kwa wadaiwa kodi ya ardhi. Waziri awapa siku 8 kulipa malimbikizo, watakaokaidi kuchukuliwa hatua kali ikiwemo Kunyang'anywa maeneo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 9 wa pili ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku kimbunga CCM yazoa wafuasi 900 Chadema Manyara, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Lakini kuna habari picha ambayo inasema makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akijuliana hali na mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere anaendelea kupata matibabu jijini Dar es Salaam jana. Na habari hiyo kwa kina, picha unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku waziri awatangazia kiama viongozi walioficha mali nje, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Tunaelekea kwenye upande wa habari nyingine inahusika na polisi asakwa akidaiwa kumpa mimba binti wa kidato cha kwanza, ambapo anasema aibu, hali isiyotarajiwa, polisi wa cheo cha constable asakwa na tuhuma za kumjaza mimba mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Huku habari hiyo kuendelea kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Tunaelekea kwenye gazeti la Fahari Yetu, kimbilio la wananchi. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Maalim Seif Zitto wahusishwa kuunda vikundi vya kigaidi, wadaiwa kupokea shilingi bilioni 4 kutoka IRI, huku wapanga kutafuta vijana wenye itikadi kali, lengo lao ni kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Lakini kwa habari picha tunamwona Maalim Seif pamoja na Zitto Kabwe. Lakini kwa habari fupi anasema viongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe na Maalim Seif Hamad wadaiwa kuwa kwenye mkakati wa kuanzisha vikundi vya kigaidi nchini. Tayari viongozi hao wamehusishwa kupokea msaada wa shilingi bilioni 4 kutoka taasisi za IRI kwa ajili ya kusoma. Kuendelea kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu. Huku habari nyingine inasema Lukuvi atangaza kiama kwa wadaiwa kodi wa ardhi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Tuelekea kwenye mgodi wa Namongo, wafurahisha tume ya madini, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 7. Tunaelekea kimataifa ambapo unasema upinzani Sudan kuteua watu 8 katika baraza la mpito, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 15. Tunaelekea kwenye upande mwingine wa habari ambao unasema changamoto ya ajira ni jinamizi linalohitaji ufumbuzi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu. Na tumekamilisha kutoka gazeti la Fahari Yetu, tunaelekea kwenye gazeti la Nipashe. Habari kubwa ni ile ile ambayo pia imejitokeza katika gazeti la Nipashe ambayo inadai wadaiwa sugu ardhi mtegoni, Lukuvi awapa siku 9 kulipa kodi ya ardhi, zimo TTCL, TANESCO, TPA, NHC zikishindwa kufutiwa milki mali kunadiwa. Na habari hiyo kuendelea unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Huku habari nyingine nasema bei elekezi teksi ya Iva, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Huku vitambulisho kwenye upande wa machinga sokoni mkanganyiko, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili, ambayo hiyo ni ripoti maalum kabisa. Darasa la 7 waitwa JKT, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ambako vijana waliomaliza elimu ya darasa la 7 kwenye umri wa kuanzia miaka 16 hadi 18 wenye ndoto za kupata mafunzo ya jeshi sasa wamealikwa kujiunga, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Tumekamilisha kwenye upande wa gazeti la Nipashe, tunaelekea kwenye gazeti la Mwananchi, na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni sakata la korosho lilivyoondoka na mawaziri watatu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Huku watatu waliowajibishwa kutokana na sakata la korosho walikuwa waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba, alikuwa waziri wa viwanda na biashara Josephat Kakunda, pamoja na mtangulizi wake Charles Mwaijage. Na habari hiyo kuendelea kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 5. Huku habari nyingine nasema Lukuvi ahidi kuanika wadaiwa vigogo 666, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku katika upande wa budget, wizara 21 zilivyogawana shilingi trilioni 33, na habari hiyo kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 2.
Leo ni Jumatano ya siasa ambayo kwa habari hiyo inasema Omar Hamisi kutoka dereva wa DED hadi kuwa diwani, na habari unajipatia kurasa wa 19. Huku kimataifa, mwanafunzi afanya mtihani dakika 30 baada ya kujifungua, na habari unajipatia katika ukurasa wa 29. Habari nyingine, kanisa Katoliki latoa waraka kupinga ushoga, na habari unajipatia ukurasa wa 23. Tunaenda kwenye michezo, Msuva hakuna mwenye uhakika katika namba Stars, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku Maalim Seif ahidi makubwa kwa ACT, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tuelekea kwenye upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa michezo na burudani, na habari kubwa kwenye gazeti la Mtanzania ni Nyoni Sonso wapania kumzima Mo Salah, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Huku kwenye upande wa Yanga kuandika historia kubwa kuliko, kujua ni historia gani, nunua gazeti lako la Mtanzania unajipatia habari hii kwa kina kabisa. Huku kwenye upande wa habari za kimataifa, Drake kushindwa kujizuia hisia zake kwa Durant, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21. Ndio imetukamilishia kwenye upande wa gazeti la Mtanzania. Tunaelekea kwenye gazeti la Majira ambapo kwa habari kubwa ni Stars yaongeza wataalam benchi la ufundi Kidao kuitafutia uwanja mechi ya Zimbabwe, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Majira. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo nasema uongozi Simba wafunguka ishu ya Boko, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku tuelekea kwenye tamasha la Yanga kubwa kuliko kuwa la kihistoria, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku mahakama ya amuru Wema Sepetu akamatwe, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 22. Kwa habari picha tunaona nahodha wa timu ya Taifa Stars ya Tanzania Stars Mbwana Samatta wa kwanza kulia akiwa na wachezaji wenzake mazoezini jana wakijiandaa na michuano ya AFCON 2019 yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni 21 mwaka huu nchini Misri. Na habari hiyo imetukamilisha kutoka kwa gazeti la Majira. Tunaelekea kwenye gazeti la Uhuru. Habari kubwa ni huu ndio undani usajili wa Boko. Kupata habari hiyo kwa kina, ununua gazeti lako la Uhuru katika ukurasa wa 30 unajipatia habari hiyo kwa kina. Lakini kuna habari nyingine nasema Kindoki ngoma mbichi Yanga. Huku kwa ufupi nasema klabu ya Yanga imeshindwa kuamua kumtema kipa Clouds Kindoki kutokana na ugumu uliopo kumpata mlinda mlango wa Bandari ya Kenya Faruk Shikalo. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Na tuelekea kwenye gazeti la Fahari Yetu. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Yanga yataka bilioni 1.5 kubwa kuliko, na habari hiyo unajipatia ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu. Huku habari nyingine, mahakama ya agiza Wema Sepetu akamatwe, ni habari nyingine ambayo imejirudia kwenye gazeti hili pia katika gazeti la Fahari Yetu. Tunaelekea kwenye gazeti la Nipashe. Na habari kubwa ni Boko azua hofu Simba usajili Sauzi. Ni baada ya Polokwane City ya Afrika Kusini kusema wameshamalizana. Uongozi Msimbazi waja juu wasema. Kujua wamesema nini, habari hiyo kwa kina unajipatia katika gazeti hili katika ukurasa wa 30. Habari kuhusiana na Taifa Stars yaongezewa mbinu AFCON. Ni kujua mbinu gani, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 30 unajipatia habari hiyo kwa kina. Tunaenda kwenye kimataifa ambao tunaona habari picha hapa. Mabeki wa Hispania Sergio Ramos kulia na Inigo katikati wakipambana kumiliki mpira dhidi ya wachezaji wa Sweden kwenye mechi ya kundi F kuwania kufuzu UEFA Euro 2020 iliyopigwa katika uwanja wa Santiago juzi. Hispania ilishinda bao 3-0. Na habari hiyo kwa picha na matukio unajipatia katika ukurasa wa 30. Tunaenda kwa Ramos amchambua Hazard Real Madrid, kujua amemchambua hiyo unajipatia katika ukurasa wa 30 pia kupata habari hiyo kwa kina. Tuelekea kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni Msuva hakuna mwenye uhakika wa namba Stars, na habari hiyo kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 32. Huku makocha 6 Ulaya wapigana vikumbo Chelsea, na habari hiyo kujua kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 32 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Huku habari nyingine, Tambwe atoa ya moyoni, kujua ya moyoni yapi, ambapo kuna nukuu hapa ambayo inasema Yanga hawana mpango wa kuniongeza mkataba, nimeamua kuondoka, niko Burundi najipanga upya. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili. Lakini kuna habari picha ambayo imeandikwa hupiti Stephen Curry wa Golden Stars Warriors akizuia mchezaji wa Norman Powell wa Toronto katika mchezo wa fainali ya ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA uliochezwa kwenye uwanja wa Scotiabank Arena nchini Toronto. Warriors ilishinda pointi 106 na wenzao 105. Na habari hiyo ndio imetukamilishia kwenye upande wa magazeti, kwenye upande wa habari za michezo na burudani, ambapo mwanzo nimeweza kukusomea habari za kitaifa na kimataifa. Naitwa Kayla Medy, ndio nilikuwa nakusomea magazeti haya leo. Tukutane tena kesho. Bye bye.